Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Karibuni sana kwenye dialogue ama kwenye mjadala baina ya Muislamu na Mkristo. Pamoja nami niko na mwalimu ambaye wengi wanamfahamu kwa kumtazama kwenye vyombo vya habari, wengine nimekutana naye kwenye mafundisho mbalimbali ya mihadhara, na yeye ni mwalimu wa Kisabato, ni Mkristo lakini mwalimu wa Kisabato. Anajulikana kama Timothy, Mwalimu Timothy. Ana majina mengi, asijui niendelee kuyasema hayo mengine, lakini yeye mwenyewe atatuambia anaitwa nani. Atataja hayo majina mengine. Kwa hivyo bado tuko kwenye Da'wah Mitaani. Hii ni part ya Da'wah Mitaani. Alhamdulillah tumerudi baada ya kukaa kimya muda mrefu. Ndugu yangu, karibu sana na amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Nawe pia.
Ingekuwa ni vizuri wewe mwenyewe uweze kutuambia majina yako. Najua kuna AKA. Sasa wewe tueleze wewe ni nani na unafanya kazi gani?
Asante sana Mwalimu Ramadhani Kuria kwa makaribisho mazuri katika chaneli yako, na pia nimekukaribisha mimi katika chaneli yangu.
Asante.
Kama ulivyosema, wengi huniita Timothy, lakini ukipenda vizuri unaweza ukaniita Ismail, maana ni jina limo ndani ya Biblia. Kwa hivyo hayo majina yote mimi nayakubali, lakini hasa lile ambalo nalikubali vizuri la Ismail.
Allah. Yaani unakubali Ismail vizuri kuliko Timotheo.
Sio kwamba ni baya, maana la Ismail uko kwenye kitambulisho.
Kwa hivyo ni kwa ajili ya kitambulisho.
Maana unajua akija hapa polisi anasema wapi Timothy? Hamna.
Allah.
Hamna Timothy hapa.
Sasa ngoja kwanza. Inakuwaje kwenye kitambulisho ni Timothy, ni Ismail, nabii tena wa Mwenyezi Mungu, tena kijana, alikuwa kijana mkakamavu, tuseme nabii mtukufu wa Mwenyezi Mungu ambaye amesifiwa ndani ya Qur'ani na Biblia.
Ismail.
Alafu tena umeenda kwa Timotheo ambaye alikuwa anaambiwa piga asinywe maji tu, lakini awe akichanganya na kamvinyo kidogo.
Mtazamaji, Sheikh Ramadhani ashaanza uchokozi, kwa hivyo usichukulie maneno yake. Wajua katika mijadala kama hii hatuwezi kuanza na sura zinkunjana, haitakuwa ni mijadala ya heshima. Kwa hivyo mimi namsubiri atuelezee mada ya leo.
Haya, nafikiri ameshajitambulisha mwalimu mwenza. Mada ya leo napenda tuzungumzie kuhusu miujiza. Na miujiza inaendana na manabii ama manabii wa uongo na wa kweli. Maana ukisema manabii wa uongo tu itakuwa kama hatujakamilisha kichwa cha habari. Kwa hivyo ni kuhusu utume na miujiza. Hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi sana ndani ya Kenya na nje ya Kenya. Tumeshuhudia vifo vya watu wengi sana kutokana na stampede wanavyosema, watu kukanyagana. Katika nchi jirani ya Tanzania watu waliwahi kuanguka ama kwenda kukanyaga mafuta sijui upako, wakateleza we, wakaangukiana, wakakanyagana, kukatokea vifo. Yote ni katika kutafuta miujiza. Hapa Kenya vile vile tumekuwa tukisikia tu, oh, kuna mapasta, kuna watu sijui ni Wakristo ama si Wakristo wanafanya miujiza, wengine wanafanya mazingaombwe, lakini watu wanachukulia tu ni miujiza. Maadamu fanywa kitu tu kiini macho, watu wanaamini ni miujiza. Sasa kwa mujibu wa vitabu, kwa mfano Qur'an, tunajua miujiza ilikuwepo, watu walifanyia miujiza na Mwenyezi Mungu hufanya miujiza. Hapa Kenya tunaona mpaka Waislamu baadhi yao ambao hawajielewi wamekuwa wakienda kufanyiwa miujiza makanisani. Katika video ambazo tumeweza kufanya hapo awali, ni dhahiri shahiri kwamba watu wengi wamekuwa wakipotelea katika swala nzima la miujiza. Sijui huko kwenu kanisani kwenu unachukulia vipi utume na miujiza? Utume bado upo, unaendelea kupewa watu, unabii unaendelea, manabii je, kuna manabii wapya kwenu? Na je, wanafanya miujiza?
Asante sana Sheikh Ramadhani kwa swala ambalo huenda mtazamaji akalichukulia jepesi ama lisilokuwa na msingi, lakini kulingana na nyakati ni swali la msingi. Mimi kama ulivyotanguliza kusema, mimi ni Mkristo na Wakristo tunafata nini? Biblia. Kama nyinyi vile wenyewe Waislamu mnafuata Qur'an.
Ina maana kwamba swali lolote ambalo litaulizwa na Mkristo, wacha na mimi Mkristo, inafaa alijibu kwa mujibu wa nini? Wa Biblia.
Wa Biblia.
Kuhusu miujiza, maana swali lako lina vipengele A na B na kuendelea.
Naam.
Kuhusu miujiza, miujiza ilifanywa na manabii wa Mwenyezi Mungu, na hakika pia katika Uislamu nakubali kama hii jambo kama hilo.
Naam.
Na vile vile miujiza ilifanywa na hata wasiokuwa manabii, lakini wale ambao walijiepusha na maasi wakamkaribia Mungu. Lakini sasa swali linakuja, miujiza inaendelea? Je, manabii hao wanaofanya miujiza ndio ile miujiza? Kusema kweli jambo hili limeleta tatizo kubwa sana. Jambo la kwanza, miujiza naweza nikasema inaweza ikafanywa kwa wakati, haina kikomo. Kabla sijajibu swali na nabii kuendelea, miujiza inaweza ikafanywa bila kikomo. Mungu hana kwamba karne fulani watu hawataweza kufanya miujiza, lakini hiyo miujiza hiyo tunaipima kimaandiko. Huyu ambaye kachomoka chomoka katangazia watu yeye ni nabii katumwa na Mungu, tunampima kimaandiko. Hiyo miujiza yake anayofanya inaambatana na maandiko ama inapinga maandiko? Ikiwa inapingana na maandiko ya Biblia, basi Biblia ishatuonya katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, kitabu maarufu sana, maana watatokea manabii wa uongo. Jambo la kwanza, maana kipengele katika swali lako kuna manabii, patatokea nini? Manabii wa uongo na Makristo.
Na Makristo wa uongo.
Hili neno wakati wengine watu hulihepa, wanaona pengine halingia akilini. Yesu amesema Makristo ni tofauti na Wakristo. Kwa hivyo Makristo ina maana hawa Makristo wataonekana ni Wakristo, lakini wana herufi ya nini? Makristo. Wao nafikiri ni vizuri tupasome kwa dakika chache, kwa sababu watu wasije wakafikiri pengine watafikiri
Tunasema tusiandike kwa macho wakati wino upo.
asante. Nafikiri 24 24 24 nafikiri kitabu cha Mathayo, tuanzie pale 24 24.
Naam.
Bwana Yesu anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa. Sikiliza nukta, ishara kubwa, si ndogo, hazijakuja kubwa bana.
Kubwa.
Asante sana. Nila kusema nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Nafikiri kipengele cha kwanza Yesu alituonya. Yesu hajasema hawatakuja manabii, lakini watakuwa ni wa.
Uongo.
Sasa tutajuaje huyo nabii ni wa uongo? Tutaweka crusade tumshambulie? No. Tutaweka vyombo vya habari tuseme ni wa uongo? Haiwezekani. Nabii yoyote hupimwa katika neno la nani? La Biblia. Ikiwa leo mtu atafanya miujiza kinyume na jina la Yesu, kinyume na mafundisho ya Yesu, basi huyo tutasema ni nabii wa uongo. Haijalishi atapoteza wengi, haijalishi atakwenda na wengi, hiyo si hoja. Yesu amesema watapoteza, atapoteza wengi. Nafikiri
Yaani unataka kutuambia atakayekuja baada ya Yesu afanye miujiza sio kwa jina la Yesu atakuwa anapoteza watu.
atakayekuja hata kama atatumia jina la Yesu anaweza akafanya miujiza, Yesu amesema. Na hata kama hatatumia jina la Yesu atafanya nini? Hapa hoja si atakayekuja baada ya Yesu, kwa sababu nimetangulia kusema mtu yoyote anayejiepusha na dhambi anaweza akafanya miujiza, si lazima ajiite nabii. Lakini hiki cheo kinachovaliwa kwamba ni manabii wametumwa na Yesu, watu wanawakubali zaidi kwa sababu wanasikia wametumwa na nani? Na Yesu. Kwa hivyo wamekuja kwa jina la Yesu, hawajatumwa na Yesu. Yesu hawajui, wanatumia ushawishi tofauti na mafundisho.
Naam. Sasa labda mimi niweze kusoma maandiko mawili ndani ya Qur'ani, na ni kwanza nianze na utume, alafu nije kwa mambo yanayohusiana na miujiza.
Naam. Naam.
Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini kwamba mtume wa mwisho katika ulimwengu huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio nabii wa mwisho.
aliyekuja baada ya Nabii Isa ama baada ya Yesu. Katika Qur'ani, katika sura ya 33 aya inaitwa Al-Ahzab, aya ya 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo. Tena tunasoma tafsiri yake, maana yake kwa lugha ya Kiswahili kabisa.
Maana ndio lugha inayofahamika vizuri haraka haraka.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hivyo hapa, yani point ya msingi ni kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye khatama nabiyin, yani yeye ndiye the seal of the prophets, yeye ndiye nabii wa mwisho, yani amepiga muhuri, stamp, pa, tumefunga kazi. Umenielewa eh? Na kisha kuhusiana na miujiza, maana tunaenda utume na miujiza. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walihoji. Ukisoma katika Sura Ar-Rad ya 13 aya 7 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na husema wale waliokufuru. Nasikia wanaosema ni wale waliokufuru, mbona hakuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake?
Waliokufuru.
Hakika wewe ni mwonyaji, na kila kaumu ina muongozi wake na maana yake ya kuongoza. Namna ya kuongoza kwako wewe ni kwa kuonyesha hoja na dalili, si kuleta miujiza. Kwa hivyo, yani msingi wa kutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuleta hoja na dalili, kuonyesha watu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Dalili ya kuwa ni yupo Mwenyezi Mungu ni A, B, C, D ama 1 2 3 4. Kwa hivyo watu walitakiwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa kuangalia tu ishara. Kwa kuwa hata wakati wa Yesu hakufurahishwa na watu waliokuwa wanapenda sana kuona ishara na maajabu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, nafikiri pia unaweza ukanisomea 12:38.
Mathayo, naam,
Watu walipenda sana kuona miujiza, na manabii walipewa miujiza hiyo kwa ajili ya kuwashawishi watu ama kuwaakinisha kabisa waweze kuamini kwamba hawa kweli wametoka kwa Mwenyezi Mungu.
12.
38
Hapo baadhi ya waandishi, tunasoma kitabu cha Mathayo. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
inatosha. Kwa hivyo hapa tunaona kuna watu waliokwenda kwa Nabii Isa ama kwa Yesu wakitaka kuona ishara, lakini Yesu kwanza anawakemea, anawaambia kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara kwangu, lakini hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Nabii Yona. Kwa hivyo tayari yale ambayo yalikuwa ameshatokea, Mwenyezi Mungu alikuwa ameshadhihirisha uweza wake, lakini kila saa anataka kama vile kufanyiwa kama yani kufurahishwa, kutumbuizwa kwa kufanyiwa miujiza, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Maana tumeona mpaka hata shetani mwenyewe alitaka kufanyiwa miujiza. Kama wewe Yesu ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mikate. Kama wewe ni hivi na hivi, fanya hivi. Sio kwamba amwamini. Ibilisi alikuwa hana haja kumwamini Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 4. Haya yote alikuwa anamwambia kama kumjaribu tu, kama kumchezea. Manabii hawakuja kufanya mchezo duniani. Ndio maana hapa naambiwa kizazi kibaya na cha zinaa hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Nabii Yona. Tayari ilikuwa ishafanyika huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuwaleta, msingi wa kuwaleta manabii ilikuwa ni kuwafundisha tu kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ni muweza, anatakiwa kuabudiwa. Lakini hapa kuna sehemu hatuelewani sisi Waislamu na nyinyi Wakristo, tusidanganyane. Maana huko makanisani miujiza imekuwa mingi zaidi, lakini msikitini mimi sijasikia mtu anafanya miujiza eti njoni niwafanyie miujiza, sijasikia. Halafu maneno ya Yesu yale ambayo tumesikia ya kuwaonya watu, naona kama maonyo hayo sana sana yanawaelekea Wakristo tena kwa wingi sana, ama kwa njia kubwa sana. Maana Tunaambiwa ukiendelea na maandiko uliyoyatoa katika Mathayo, unasikia watasema sijui 7:21, watakuwa hao wafanya miujiza hao, siku ya mwisho watu wakikimbilia kwa manabii wataenda kwa Yesu kumwambia, katika jina lako tulifanya miujiza, tulitoa pepo, hata kula pia tulikula mbele zako, kwa jina lako Yesu tulifanya kadha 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 kadha. Msikitini sijaona mtu anatumia jina la Yesu. Sasa sijui ndugu yangu hapo utatuambia nini?
Asante sana, nimekusikiza kwa makini na nukta zako zinaeleweka. Nukta zinaeleweka, umezipanga vizuri. Bado nasimama na msimamo kwamba jambo la kwanza, kama mimi Mkristo siwezi nikapinga miujiza kwamba haipo.
Umetuambia mtu akiwa
Maana watu wamesoma aya ambayo nitakuuliza, lakini kwa sababu maswali mengi unanielekeza mimi, sitaki nikuulize tubadilishe
sasa miujiza hatupumui. Huko kwenu miujiza hatupumui.
Maana unasoma aya ukasema Muhammad aliusema alete miujiza, ni kama akapewa kwamba kazi yako ni kuonya. Jambo ambalo nataka lieleweke, maana katika majibu yangu nataka nifahamike kwa mtazamaji ambaye ana akili ya busara isiyokuwa na kasumba, kwamba miujiza ambayo kwa sasa inafanyika, najua hapo ndipo nataka nifafanue. Kwa sasa hivi miujiza inaifanyika, kama hona akili ya Roho, sisi Wakristo tunasema Roho Mtakatifu wa kukuongoza, ni vigumu sana kutofautisha muujiza ambao unatoka kwa Mungu na ule muujiza ambao ni bandia. Ndio pale nikasema miujiza inafanyika, watu wa Mungu fanya miujiza kwa imani yetu. Maana hata Yesu mwenyewe amesema kitabu cha Marko 16, 15, 16, na ishara hizi zitambatana nao wenye kuniamini, kwa jina langu watatoa Sasa usijue, jua shetani kaumba kabla ya baba yetu Adam, ana knowledge kubwa, hayo maneno najua.
Pepo. Naam. Sana.
Kwa hivyo Yesu anasema kwa jina langu mtatoa nini?
Pepo.
Hivi kuchukua mtu muongo wake awe muongo, atumie hilo jina la Yesu na ni muongo, kuna ugumu gani? Hakuna ugumu, nataka uelewe hivyo. Kwa hivyo hiyo miujiza inayofanyika ambayo unasema ni ya kisasa, asilimia kubwa mimi kibibilia, sio mawazo yangu, siwezi nikasema yote ni yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Najua pengine utaniuliza mbeleni, lakini wacha nikutangulie. Naweza akakwambia miujiza iliyopo ni ya biashara, na huenda Mkristo anayetazama anaweza akashindwa, huyu mbona anakataa Ukristo? Kwa sababu akili za watu, Mwalimu Ramadhani, nataka uelewe hivi, zimegandamana katika miujiza, si katika neno. Ukifungua kanisa lenye neno kufundisha watu, hakika utapata wafuasi wachache.
Naam. Lakini ukianza kuponya
Hayo uliyotoa katika Mathayo 12:38, huenda Wakristo wanaisoma kwa haraka, ina uzito. Yesu anasema kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta nini?
ishara
Maanake kwamba ukiwa wewe ni Mkristo, imani yako ni miujiza na ishara, ndipo thibitishe kuwepo wa Mungu, basi jichunguze usije ukawa katika kizazi hicho.
kibaya.
Mkristo anayeamini katika Mungu na mwanao Yesu Kristo lazima awe na hakika kwamba miujiza ni sehemu tu, ni sehemu ya.
Ila kuna kitu umechokonoa hapo sijakuelewa. Maliza tu lakini nitauliza.
Na najua nimetaja Yesu ni mwana wa Mungu
Sasa sinashangaa. Mimi nakushangaa.
lakini mada ya leo ni miujiza.
Ndio, lakini sasa mimi nashangaa umeharibu tena mada sasa.
Asijaribu, nimegusia maana ndio andiko.
Ha? Da.
Okay, mtazamaji, achana Ramadhani ndio alifa ananichokora nitoka kwenye na nasema miujiza, hata mimi leo Mungu akanipa kipawa naweza nikafanya miujiza, lakini si miujiza ya kuwauzia watu chumvi. Maana najua nataka kulenga hapa hapo. Si miujiza ya kuuzia watu maji, si miujiza ya kuuzia watu maji.
Sio chumvi, maji na kitambaa.
Biblia nzima hatujaambiwa hivyo ya kuuza mafuta. Mafuta yametajwa ndani ya Biblia, kitabu cha Yakobo sura ya 5. Wacha nikusomee kidogo hiyo, maana watu wanaweza kafikiria napinga miujiza. Sipinge miujiza, napinga miujiza ya uongo. Yakobo sura ya 5 I mean.
Na
Tusikie ni mafuta aina gani, sijui tena wateme mafuta taa hapa.
nataka nisome aya mbili kwa sababu watu wengi wanatumia sura ya 5 nafikiri aya yake ya 14 vile inasema, kama sijakosea, mtu wa kwenu amekuwa hawezi na awaite wazee. Umeona? Awaite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sasa hapa usipojua maandiko utaisoma, utakwenda dukani ununua mafuta yote ya uto, hii mafuta tu yote, uambie hayo mafuta nimeombea kwa jina la nani?
Naam.
Hapana, lugha ya Biblia mbona nzuri. Kwanza mtu hawezi. Kuna kitu hapa watu wanaruka, wazee. Hatujaambiwa manabii, wazee wamwombee. Sawa. Haya mafuta walikuwa napaka watu namna gani? Mafuta kwa lugha ya Waisraeli ni dawa. Kuna mafuta yalikuwa ni dawa, yanaponya mpaka vidonda. Wamenipata? Mtu akiwa yes, exactly.
Mafuta kama ya zaituni.
Mafuta ya zaituni ni dawa. Mtu ana ngozi mbaya, anaombewa, anapaka nini? Yale mafuta. Si kwamba wewe una pepo mafuta. Hapana, hapo tutakuwa tumekwenda. Umenipata vizuri? Kwa hivyo mafuta yametajwa ndani ya Biblia.
Naam.
Watu walitolewa pepo na wakapakwa mafuta. Si kwamba mafuta yaliondoa nini?
Pepo.
Pepo. Na mimi nakuza swali moja, maana nawashwa washa kidogo.
Sasa
Sisi bwana miujiza twafanya, lakini nimekwambia tofauti ya miujiza.
mimi unajua mimi nashangaa. Okay, kwenye miujiza ambayo hata kwenye kitabu ambacho hiki niliwahi kukitengeneza hapa, kwa kuwa watu wanauliza maswali mengi.
Kitabu. Naam.
Wapi mtume wenu alifanya miujiza? Wapi mtume wenu? Pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya miujiza. Na nimeweza, najua utakuja hapo.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Ila sasa wewe kwa kuwa ni mwalimu, nataka nikupe hichi kitabu.
Free.
Nitakupa copy free of charge. Wewe mwenyewe usome pole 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 pole.
Samahani, Wakristo mnaona vitu hivi? Free na sio kitabu ambacho kina pages ngapi?
Tena hiki nakupa free. Na hiki kina kurasa 350 na takriban 56.
Kikubwa, na mimi nitakipokea.
Tena hiki ni 50, karibu 50, 350. Na kitabu hiki nataka nikupe copy tena free of charge.
Nashukuru.
Upokee, wewe ndio usome miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kinaitwa, utaniruhusu nisome jina la anwani?
Imeandikwa vizuri. Soma kabisa.
Kinaitwa Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Mwandishi ni Ramadhan Kuria bin Kaguo. Huyu ambaye ni mwalimu wa Kiislamu tunayejadili naye. Amenipa kitabu hiki niende nikachunguze miujiza ya nani?
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Hapa hapa kabla sijakiweka chini. Ina maana Muhammad kafanya miujiza pia?
amefanya miujiza.
Kwa hivyo nyinyi mnakubali miujiza pia?
Tunakubali miujiza ipo.
Mnakubali bado inaweza kufanyika mpaka sasa?
Lakini mambo, subiri kidogo.
Nimesubiri.
Miujiza ya kuuziwa, toa kwanza na upokee muujiza wako. Hapa Mombasa nimesikia watu wakiambiwa una tatizo, container yako kutoka China imekwama. Container ya milioni 20. Toa vizuri ndo muujiza wako uwe mkubwa. Sasa mimi hapa na mashaka napo.
Si wewe Muislamu una mashaka nao. Wewe unaweza kuwa na mashaka zaidi, lakini yule ambaye anafaa kuwa na mashaka zaidi ni Mkristo ambaye yeye yuwasema anamwamini nani? Ama tuchukulie anaamini mafundisho ya Biblia. Nimesoma aya kwa haraka ya kitabu gani cha Yakobo. Ukiwa na shida unaombewa, kuna pesa pale?
Hamna.
Kupakwa mafuta kuna pesa pale?
Hamna.
Miujiza hiyo ndo mimi nasimama kwa mujibu wa Biblia, imeharibu utaratibu na heshima ya Ukristo, kwa sababu Yesu anasema watakuja wengi. Miujiza ya kuuziana hiyo katika Biblia haimo. Mfano ulio hai, wacha tuchukulie hivi, kuna ile mimi ukinifanyia mema, mfano leo hivi tumezungumza na wewe, sawa, umenipa hiki kitabu free, hii inakubalika, hujanihonga. Umenihonga kweli?
Sijakuonga.
Nkikwambia
Ila napenda uwe Muislamu.
hata mimi napenda wewe Mkristo, tena tapendeza mada nyingine.
Hiyo ni mada nyingine.
Mada nyingine, maana nitaka kunitoa kwenye mada.
Wala Mpaka uthibitishe kwanza tu utafute Ukristo wenyewe.
Maana sasa jambo ambalo lipo Mwalimu Ramadhani, ambalo jamani mtazamaji, mimi hupenda sana mtu asichukulie maneno ya Mungu kwamba ni maneno ya kupoteza muda. Muislamu kwa Mkristo, hayo si maneno ya kuchukulia hivi hivi, kwa sababu tukisema tukubali miujiza yoyote, Ukristo unazidi kuchafuka na watu watakuwa na haki ya kusema Ukristo ni upagani. Leo nikikwambia ukinipa 2000 nitafanya muujiza, konteina yake toke chini ifike, huo ni uongo, huo ni wizi. Tusitafute huko na kule. Mimi ukiniombea bila kutarajia chochote, Mwalimu Ramadhani, si ni kweli? Mimi nikuombee bila kutarajia kwamba nakuombea unipe gari, ukafanikiwa, mambo yako yakawa mazuri kwa uwezo wa Mungu, si ni kweli? Ukajihisi mwenyewe, mimi bila kutarajia, ukanambia bwana naomba nikuone, ama nitumie shilingi 2000. Je, nitaikata hiyo? Hiyo ni tofauti na kuuza miujiza. Miujiza haiuzwi.
Sasa ndugu yangu, kabla hujaenda kusoma kitabu nyumbani, nataka nikupe aya moja hapa katika sura ya 17 ya Qur'ani, aya ya kwanza. 17 inaitwa Bani Israili,
Naam.
na najua unaelewa hivyo. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, 17 aya ya kwanza. Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Falastini, ama Palestina ukitaka. Sasa hivi imebadilishwa badilishwa, inaitwa Israeli mara nini, Palestina imekuwa yani, ukisikia wa Palestina ni kama wageni katika nchi ya Israeli, ambayo nchi yenyewe kulikuwa kuna nchi inaitwa Israeli. Nchi ni Palestina, ndugu yangu. Sijui kama pia utaileta mada
Maana kuchokora chokora
ambao tumeubariki na tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake, tulimpeleka hivyo ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba, inasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, kwamba Mwenyezi Mungu ametukuka. Kwanza nikwambia miujiza anayefanya ni Mwenyezi Mungu, ila kwa mikono ya manabii. Ama nikusaidie zaidi labda kwa hawa watu wema uliosema. Sasa muujiza ambao umetajwa moja kwa moja hapa, iko miujiza kadhaa. Maana ukiuliza, je, Mtume Muhammad alifanya muujiza? Tukiambiwa Yesu alitembea juu ya maji, huo ni muujiza, kwa sababu si kawaida. Hapa baharini ukienda sasa ujifanye Yesu utazama.
ndio maana yake.
Sasa huyu naye Mtume Muhammad amesafiri kipande cha usiku kutoka Maka mpaka Palestina katika msikiti wa Al-Aqsa, na baada ya hapo huyo mbinguni na kushuka na kurudi tena wapi? Nyumbani kwake. Unaweza ukaamini ama usiamini, lakini huo ni muujiza wa kwanza ambao nimekutolea ndani ya Qur'ani, na iko miujiza mingine mingi kama kupasuka kwa mwezi imetajwa ndani ya Qur'ani na kadhalika. Kwa hivyo sisi Waislamu tuna vitabu vingi ambavyo tunasoma ili kupata dalili na ushahidi wa mambo haya. Sasa nisichukue muda mrefu, nikuulize swali kidogo, maana wewe ni mgeni wangu leo na nikaona sitakusimamisha barabarani huko. Nikasema wacha tuketi chini kwanza, maana wewe ni mwalimu, tujifunze kidogo kwako.
Umefanya vizuri.
Umesema miujiza inafanyika, manabii walifanya miujiza na watu wema ambao walijitenga na dhambi. Kuna muujiza wote wewe umewahi kushuhudia kwa macho yako? Maana mimi nimeshuhudia miujiza mingi fake ya watu ambao wamekelewa mikono, walikuwa ni viwete wa kutengenezwa wakawa wazima, wengine ni vipofu wa kutengenezwa wakawa wazima. Akiulizwa tena kule Uhuru Park, anaulizwa, unaona lile jengo liko pale? Ndio. Lina rangi gani? Anaeleza. Mpaka unashindwa, huyu mtu kazaliwa kipofu. Mpaka na mtoto ambaye anaona akienda shule huwa anafundishwa blue, red, hivyo green, si ni kweli? Alijuaje mpaka yule pasta amevaa koti Rangi ya pinki, kama sio wa kutengenezwa hawa. Kwa hivyo, je, kuna miujiza ya kweli umeshuhudia huko kanisani kwenu labda ama katika Ukristo?
Swali zuri. Miujiza ambayo nimeshuhudia ni mingi, lakini sio hiyo uliyoitaja.
Hebu tuambie moja.
Mimi mwenyewe ni muujiza kila siku naushuhudia.
Wewe mwenyewe.
Nkilala nkiamka ni muujiza mkubwa sana.
Muujiza.
Kubwa sana. Kabisa, sione kama kuna zaidi ule ambao nimeshuhudia. Nalala sijijui, sijiamshi, naamka muujiza. Mimi mwenyewe kuishi bila kugonjeka gonjeka, huo ni muujiza mkubwa sana.
Naam.
Mkubwa mno. Mimi kupata kuweka chakula mdomoni, zipo nchi nyingi sana ambazo zina watu wema hawana chakula. Mimi pengine hata sina dhambi kubwa kweli huko, lakini leo kupata chakula kati ya mdomoni, huo ni muujiza mkubwa. Ama muujiza wa kusema njooni, viwete wanatembea, wana habari miminikeni hapo, huo sitaukubali na haupo.
Lakini mimi nataka nikupe muujiza mmoja hapa saizi.
Mimi nipatia baadhi tu.
Mimi nataka ukamate, uondoke nao. Kwanza hebu shika hiki kitabu.
Nimekishika.
Soma hapo juu.
Inaitwa, nisome kwa Kiswahili maana sijui kama Qur'ani tukufu tafsiri ya maana yake kwa lugha ya Kiswahili.
Unaweza kusoma kwa lugha yote. Hii Qur'ani pamoja na kuwa unaona hapa iko na lugha ya Kiarabu.
Hapa inasema Al-Qur'an Al-Karim,
Na ndani pia unakuta iko na Qur'ani iko hapo original na iko na tafsiri yake.
kuna aya.
Sasa hii Qur'ani kama Qur'ani, watu wengi hawaelewi Qur'ani, lakini Qur'ani kwanza ni muujiza mkubwa sana ambao tunaishi nao kwa sasa hivi. Na iwapo watu wataisoma Qur'ani kwa kutulia, kwa akili ambazo zimefunguka sawa sawa, utajionea mambo mengi sana ambayo ni muujiza ambao alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii Qur'ani yenyewe ni muujiza.
Kwa hivyo kwa imani yenu Waislamu, Qur'an ni muujiza.
Qur'ani ni muujiza.
Hata sisi tunaamini Biblia ni muujiza.
Sawa, ni imani yenu.
Ndio nikataja baadhi ya miujiza.
Sasa hiyo itakuwa katika part 2.
Hamna tatizo mtazamaji.
Itakuwa katika part 2. Hii Qur'ani alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awatoe watu katika giza, awapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wake. Hii Biblia utatueleza, lakini part 2.
Kwa part 2. Aha.
Inshallah mpenzi mtazamaji, kwa kuwa kipindi kitaendelea inshallah, na pastor atajiandaa ama mwinjilisti sijui tu hata sijui bishop sijui mbona ni kikubwa eh?
Bishop ni cheo kikubwa bwana. Mimi jina langu lanitosha.
Sawa, kama vile watu wengine husema Sheikh Ramadhan, lakini mimi sio shehe, mimi ni kijana tu mdogo mdogo tu, na mimi pia nasoma. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaweza kupata kikao kingine na mada itakuwa inaendelea. Mada itaendelea kwa kuwa miujiza imekithiri na watu wengi wanapotea kwa miujiza, si Waislamu, si Wakristo, hata wasiokuwa na dini wanataka miujiza. Je, tuliumbwa duniani kuja kuenjoy miujiza kama comedy? Hayo yote ni katika kipindi kijacho. Sijui kama una la kusema kabla hatujafunga kipindi.
Kwanza nashukuru sana Mwalimu Ramadhani kwa kuweza kunikaribisha tukafanya mjadala huu.
Naam.
Navyojua kwamba watu wengi pia upande wa mijadala kama hii hawajaizoea. Wametamani sana tukikaa hapa mie na wewe tuanze kurushiana vitu ambavyo tutapigiwa makofi. Hapana, tunachokitafuta hapa Mwalimu Ramadhani kunialika ni kwamba ni kipi kinachofaa na kipi kisichofaa. Hata kama ni cha kwetu tuseme hakifai, hiki kinafaa. Kwa hivyo nafikiri sehemu itakayokuja ya pili, akinimjalia Mwalimu Ramadhani na mimi nikijaliwa nikimwalika, tutaweza sasa kuingia kiundani zaidi kuhusu miujiza. Huu ulikuwa tu ni ufunguzi tu wa kukukaribisha.
Naam. Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV. Kama hujasubscribe kwenye channel yetu, tafadhali kumbuka ni free of charge. Kuna watu wengine ukimwambia subscribe wanakuambia sitakatwa data yangu. Credit yangu haitaenda. Hapana, kusubscribe pale kwenye maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe ni free of charge, ni bure bila malipo.
Mpaka siku nyingine inshallah, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.